Bana, mambo vipi?
Ah, mambo fresh.
Upo vizuri?
Mimi namshukuru Mungu bwana, sijui
Salama kabisa. Tabasamu kama linataka kuja alafu linakata. Shida nini?
shida bwana, shida bwana Mufti. Yanga bwana sasa inanichanganya kwa sababu yani habari ambazo nimezipata kutoka jana mpaka leo, yani nazikubali, upande mwingine nazikataa, kwa sababu yote kwa sababu ya engineer. Unajua engineer bwana, kitu alichokifanya na kitu alichokiwekeza katika Yanga kinatufanya wengine tukose hata kugawanyika, kwa sababu tunashindwa kusema maamuzi aliyofanya mabaya, tunashindwa kusema maamuzi aliyofanya mazuri. Yote hii kwa sababu kila maamuzi anayotufanyia engineer mwisho wa siku anakuja kuzaa matunda. Lakini mimi kwa habari ya jana Gamondi kuondoka, for me nimestuka sana, lakini bado nina imani na engineer kwa sababu hajawahi kutuangusha na anajua wananchi wanataka nini kwa wakati gani.
Hebu wakumbushe kwanza wana Yanga Africans, na kwa sababu kwa namna ulivyozungumza unamaanisha kwamba wewe ni mwananchi moja kwa moja.
Ah, mimi ni Yanga Afrika, kwa jina naitwa Karim Ngozoma, Yanga Afrika kabisa, alia kabisa.
Sawa. Sasa hebu wakumbushe mashabiki wenzako wa Yanga, lakini pia wapenda mpira wa Tanzania, ya kwamba injinia aliwahi kufanya matukio gani ambayo wakati anayafanya nyinyi yaliwapa ukakasi, lakini mwisho wa siku yakaleta matokeo chanya na yakawaacha na furaha nyinyi wana Yanga.
Ah, tukio ambalo engineer linalifanya mpaka mimi sasa hivi niendelee kuwa na imani naye kwa sababu katika ahadi zake nyingi ambazo engineer watu wachambuzi, mashabiki wengine wa Yanga na mashabiki wa upande wa pili wao wanakuja kumtakie moja kwa moja. Tukio kama la bwana Nabi. Nabi nakumbuka mechi ya mwisho tulitoa sare hapa na Monastir kwenye shirikisho, tukatolewa klabu bingwa na Al Hilal, pressure ilikuwa kubwa sana dhidi ya Nabi. Engineer akamkingia kifua Nabi. Wachambuzi, sisi wenyewe mashabiki wa Yanga wote tuliamini kabisa bwana Nabi wakati wako wa kuishi Yanga Afrika umekwisha. Lakini bwana engineer aliendelea kukaa naye Nabi. Matokeo yake tunakwenda kule na nili Tunisi, tunafanya maajabu makubwa. Bwana Nabi anabaki, tunamshangilia wote airport.
Hiyo unamaanisha ile mechi na Klabu Africain.
Na Club Africain ambayo unaiona kabisa kwamba tulishakata tamaa Yanga wote na Watanzania wote tulishakata tamaa ile mechi ambayo tulitoa nao sare bila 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 kufungana, lakini tulivyokwenda kule tukafanya mabadiliko, tukafuata matokeo mazuri, tulivyorudi tukaungana na engineer. Na kama unakumbuka engineer ilifika hatua kama binadamu alitoa kauli ambayo sio nzuri kwa watu wa Yanga kwamba sisi alituambia tuache watu wala miogo. Engineer watu walimpania sana, walimkashifu sana, lakini Mwambaola alisimama imara kwa kujua kabisa hizi kelele za chura tu hazimzuii tembo kunywa maji. Alistiki mwanamume kwenye sehemu yake. Baadaye tukapita naye njia moja. Miguel Gamondi anakuja, wakasema bwana Gamondi hajafundisha timu miezi 6, unampaje timu kubwa kama Yanga ambayo tayari ishafungua makucha katika soka la barani Afrika? Gamondi akaaminiwa na engineer, na mimi naamini aliyemwamini Gamondi, Yanga nzima na Tanzania wote ni mwenyewe engineer ambaye rais wa Yanga. Tukaenda naye Gamondi wote tukaja tukaimba wimbo mmoja kwamba Master Gamondi. Leo Gamondi ameondoka, shehe, duniani hajawahi kutokea. Hata Manchester yenyewe unaona hamna duniani timu yoyote iliyoacha kocha saa 6 ikatangaza kocha saa 7. Ni engineer peke yake ndiye anaweza kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo mimi nabaki na imani naye engineer. Japo kuondoka kwa Master Gamondi kumenistua, lakini kwa mazuri aliyofanya engineer, wacha niendelee kuwa naye nyuma yake ili baadaye isije kukaa kushoto.
Sasa kuna Al Hilali kutoka Sudani tarehe 26. Unafikiri jana mmetangaza kocha, hiyo tarehe 26 mtatoboa?
Nimekwambia bwana Mufti, nataka nirudie tena. Muogope sana Msomali. Yaani muogope sana engineer, kwa sababu engineer mimi naamini mpaka anakaa chini anafanya maamuzi. Kwa sababu zilipita kelele nyingi sana kwamba kesho tu Gamondi hatupo naye, watu wakamwona Jimkana anafanya mazoezi. Wewe ogopi mzee. Engineer kashajua kabisa watu wa Yanga washatoka kufanywa kitu kibaya nyuma kwenye ligi. Na ligi bado mechi 20, na anajua akili yote, focus yote watu wa Yanga, yani wananchi namaanisha ni klabu bingwa barani Afrika kwenda finali. Kwa hiyo anajua kiu ya Watanzania, kiu ya Yanga Afrika wanataka nini. Kwa hiyo Mufti, unavyoniuliza kwamba mechi ya Al Hilal, Ibenge ilikuwa lazima afya hata angebaki Gamondi, kwa sababu sisi malengo yetu yote ni kwenda klabu bingwa Afrika. Yaani hilo hakuna kutuzuia katika lile kundi. Na hata ukiliangalia lile kundi wastani wa wenyewe saizi huko wanaona watu kwa wamezamilia ubaya. Kwa sababu gani? Mechi kama kesho kutwa Jumamosi wiki ijayo, unafukuzaje kocha ambaye ni kocha ambaye alijitengenezea nafasi kubwa barani Afrika, kaipeleka Yanga robo finali, kaipeleka Yanga makundi. Wanajiuliza kama huyu kafanya hivi vote vote kaondoka, huyu Mjerumani, Jerumani mashine atakuja kufanya balaa gani?
Nani? Hebu rudia tena.
Okay. Jerumani mashine.
Jerumani.
Jerumani mashine, Mjerumani. Mtu hatari sana mzee.
Ah, Karimu Ngozoma huyo, Filipo Cyprian huyu ni mwenye Yanga yake kwa kweli. Sasa hebu ngoja tupate sauti ya watu wa Simba kwanza. Sauti ya watu wa Simba. Yes, aha, upo hapa ndugu yangu. Bwana, mambo vipi?
Bwana, mambo fresh.
Hii tabasamu ni kutokana na maneno ya Karim Ngozoma ama umefurahishwa na Yanga kuachana na Gamondi?
Mimi ni shabiki wa mpira, ni mtu wa mpira. Kwa hiyo tabasamu katika kipindi hiki cha michezo ni kawaida yangu. Lakini pia naweza pia katabasamu kwa kupitia maneno ya shabiki mwenzangu.
Umefurahishwa Gamondi kuondoka Yanga?
Kwa mimi shabiki wa Simba naweza kusema kauli fupi tu, vita vya panzi ni furaha ya kunguru. Kwa mimi nafurahishwa katika misingi ya kimatokeo au katika misingi ya kimpira kwa sisi hapa mashabiki wa Simba, kwa maana hiyo kwamba itakuwa ina manufaa fulani hivi katika upande wetu. Lakini sasa nikija kuzungumza kisoka sasa, soka linahitaji nini? Naona si wakati sahihi kwa Yanga kuweza kuachana na Miguel Gamondi kwa kipindi cha sasa hivi, ukizingatia kwamba bado wana mechi ngumu, wanaelekea katika mashindano ya klabu bingwa. Naona si wakati sahihi. Na huyu anamsifia Engineer Hersi kwamba hakuwahi kuangusha mashabiki wa Yanga. Ukija kuangalia hata ukifanya revision zao kweli wanakuja kuona kwamba hakuna kosa ambalo engineer alishawahi kulifanya likaja kugharimu kwa Yanga. Lakini waangalie kwa sasa hivi, kwa sababu kipindi ambacho engineer anafanya maamuzi yake kuhusiana na kocha ni kipindi tofauti na kipindi nyakati tofauti na kile kipindi ambacho alichokuwa anafanya maamuzi yake kwa wakati uliopita. Kwa mfano sasa hivi ligi bado ndio kwanza inaanza, mashindano yako yanaendelea. Kama umefanya maamuzi kama ya kumwachisha mwalimu, ya kufukuza mwalimu Gamondi, mwalimu mpya anayekuja anakuja kutengeneza mifumo mpya, anahitaji wachezaji waingie katika falsafa yake, na kama unavyojua mpira ni sayansi, ni sayansi ambayo inahitaji mchakato wa kuweza kukamilika. Leo hii sisi hofu yetu ya watu wa Simba tulikuwa na wasiwasi dhidi ya Miguel Gamondi. Kwa nini? Kwa sababu Gamondi yeye alikuwa amekaa na timu zaidi ya mwaka mmoja, na sisi mwalimu wetu Fadlu Davids alikuwa ni mpya. Tulikuwa na wasiwasi naye Gamondi kwa sababu kikosi chake alikuwa nacho muda mrefu, na hata competition ndani ya ligi tulikuwa tuna wasiwasi nayo. Kwa maana hiyo sasa huyu Mjerumani mashine ambao wao wanadai kwamba Mjerumani mashine, huyu Mjerumani mashine ambao wao wanadai kwamba Mjerumani mashine, lakini si kwamba kila mashine ya Ujerumani ni natural.
Hebu rudia, umemwitaje?
Sasa basi huyu mwalimu anayekuja wa Yanga ni mpya kwetu, kwa maana hiyo yeye kamkuta mwalimu Fadlu Davids. Nini kinachotokea? Kwamba yeye ni mgeni dhidi yetu. Kwa maana hiyo sasa nawaambia watani wetu washangilie na maamuzi ya viongozi wao ama injinia wao ambao wao wanahisi kwamba hawakuwahi kuangusha, ila wawe na tahadhari ya kwamba matokeo wa mchezo wa mpira yako aina tatu: kufungwa, kushinda, kusuluhu. Yeye anasema ya kwamba huyu shabiki aliyopita wa Yanga huyu ambaye anasema Yanga kindakindaki, kwamba kwa Yanga hii kwa mashindano ya kimataifa hata angekuwa kocha nani mechi ya kesho kutwa wangeshinda. Hebu angalia kwamba kama Azam FC, Tabora United wamefurigisa mara mbili mfululizo, wanakuja kucheza na kocha mzoefu wanakuja kucheza na kocha mzoefu Florence Ibenge. Hebu angalia kwanza Al Hilal. Angalia rekodi kati ya Yanga na Al Hilal, mechi yao ya mwisho ilikuwaje? Yanga walitoka sare hapa nyumbani wakaja kufia ugenini. Anaongeaje kwamba kwa namna yoyote kama kocha yoyote Yanga hii mechi inayokuja kimataifa hawezi kutoka hivi? Kweli tunauelewa kweli? Bado hawajasema, watachanganyikiwa sana, ubaya ubwela.
Hebu wakumbushe jina lako.
Ami kwa majina naitwa Shabani Shabani, ni shabiki wa Simba Sports Club, ubaya ubwela, na utabwela kweli msimu huu, washaanza kujichanganya.
Filipo, kama uliwahi kusikia na mtazamaji wa KurasaZaMwisho, utabwela kweli. Hii hata Ahmed nafikiri inabidi aichukue. Utabwela kweli msimu huu. Haya ni maneno ya ndugu yangu hapa, sio mimi.